Afisa elimu msingi yupo? Jipange vizuri. Kwa kweli yakishuka mwaka huu na wewe utashuka. Yaani hiyo ndio kweli. Yakishuka mwaka huu na wewe utashuka. Ya elimu katika mji wetu wa Kasulu. Na mimi niseme hii taarifa, afisa elimu alikuwa anazungumza lugha ya kidiplomasia, tumeshuka kidogo. Hapana, mimi niseme sijafurahishwa na matokeo kwa mfano ya darasa la 4 yako ukurasa wa pili wa taarifa, ambayo ukiangalia haya matokeo yanaonyesha mwaka 2017 ufaulu ulikuwa asilimia 87.8, alafu mwaka 2020 ufaulu ni asilimia 69.64. Hivi kutoka asilimia 87.8 ukashuka mpaka 69, utasema umeshuka kidogo. Kutoka asilimia 87 ulikuwa asilimia 87.84, umeshuka mpaka asilimia 69.64. Huo umeshuka sana. Alafu mimi niseme kwamba halmashauri yangu sasa ambayo natoka ndio hata mnachangia kufanya ufaulu kitaifa uonekane mdogo, kwa sababu matokeo ya darasa la 4 2020 ufaulu kitaifa ni asilimia 91. Ina maana na sisi angalau tungekuwa hata kule kwenye 87, labda hata ufaulu wa taifa ungekuwa 92. Kwa hiyo wakati wenzetu wanapanda juu, sisi tumeshika kamba tunawavuta chini. Kwa kweli niseme kwamba tumekaa kwenye hiki kikao cha kutathmini elimu na kuweka malengo. Binafsi nisingependa kuona tunarudi nyuma. Hivi tukitembea tunarudi nyuma tutajigonga. Hatuna macho huko nyuma. Tunasema elimu ni mwanga. Sasa sisi tunaenda wapi huko nyuma? Kuna macho huko ya kuangalia. Kwa hiyo mimi binafsi matokeo ya darasa la 4 sijaridhika nayo. Hata matokeo ya darasa la 7 tunavuta chini ufaulu wa kitaifa. Ufaulu wa kitaifa matokeo ya darasa la 7 ni asilimia 82.68. Kwenye halmashauri yetu ni asilimia 74. Kwa hiyo ina maana sisi tungefanya vizuri na taifa lilionekana limefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa ujumla kwenye swala la elimu ya msingi, walimu wangu wakuu naomba tuvute buti hapa, tukaze buti zaidi, tuangalie tunafanyaje. Lakini matokeo haya pia yanaanza kuonyesha dalili kwamba tumekuwa tunaweka nguvu zaidi katika madarasa ya mitihani. Ukiangalia matokeo ya darasa la 7 angalau kidogo tunapanda. Tulianza mwaka 2017 tulikuwa na asilimia 68 na mwaka 2020 ni asilimia 74, ambayo imepanda kutoka asilimia 70 ya mwaka 2019. Lakini bado tunakuwa chini ya wastani wa taifa. Katika miaka yote tunakuwa chini ya wastani wa taifa. Sasa kama kwenye darasa la 7 tunaweza tukaongeza ufaulu angalau hata kwa kiwango kidogo, kwa nini kushuka kwa darasa la 4 kwa kiwango kikubwa? Kwa sababu kasi ya matokeo kushuka darasa la 4 ni ya kiwango kikubwa. Afisa elimu msingi yupo? Jipange vizuri. Kwa kweli yakishuka mwaka huu na wewe utashuka. Yaani hiyo ndio kweli. Yakishuka mwaka huu na wewe utashuka. Kwa hiyo lazima tuwe na mikakati. Je, hapa yanapopanda yanapanda kwa sababu tuna mikakati au inakuwa tu tunabahatisha? Kwa hiyo kumekuwa na mtindo hata yani ufundishaji unakuwa ni wa kusisitiza tu mitihani mitihani, lakini kuzingatia ile mitasari inayotolewa na taasisi ya elimu haizingatii vizuri. Ikifika muda wa mitihani ndio wanafunzi wanafungiwa, sijui kwenye makambe, ng'ombe hanenepeshi siku ya mnada. Ndio maana elimu msingi ina miaka 7. Wanafunzi wanatakiwa wasomeshwe kwa bidii kwa miaka yote ambayo wako shuleni. Sio unasubiri akiwa darasa la 7 ndio ukamfungie, akiwa kidato cha 4 ndio ukamfungie. Lazima kuhakikisha maafisa elimu mnasimamia vizuri taaluma katika ngazi zote, katika kipindi chote. Ukienda kwenye matokeo ya kidato cha pili, na yenyewe pia mtindo ndio huo, tunashuka. Japo kwa ujumla ufaulu wa matokeo ya kidato cha pili ni mzuri, Tuko kwenye asilimia 94. Lakini najiuliza kama uliweza mwaka 2016 ilikuwa asilimia 97, mwaka 2017 ilikuwa 97, sasa tumeanza kuwa tunashuka, tumeenda 96, tumeenda 96 tena tumeshuka 94. Si ajabu sasa mwaka unaofuata tutakuwa 95. Waratibu elimu kata mpo hapa, angalieni matokeo kwenye kata zenu. Unakuta mratibu mwingine elimu kata ana kata tano tu tumewapa na pikipiki. Lazima tuambizane ukweli, hizi pikipiki sio za kufanyia biashara. Serikali imewapa pikipiki ili mkasimamie taaluma. Sasa inakuwaje tena taaluma inakuwa inarudi nyuma, wakati serikali imekuwa ikiendelea kutoa mahitaji, imeendelea kuwa inaongeza walimu na kutatua changamoto nyingine za miundombinu. Kwa hiyo taarifa hii mimi nimeipokea, lakini kama ambavyo nimeelezea ni taarifa ambayo inaonyesha kuna kazi ya ziada ambayo inapaswa kufanywa na halmashauri yetu, kwa sababu wakati wengine wanakwenda mbele, sisi tunarudi nyuma. Serikali imeagiza magari 165 kwa ajili ya kugawa kwenye halmashauri kwa ajili ya ufuatiliaji wa elimu, lakini pia tuna magari 66 kwa ajili ya udhibiti ubora. Kwa hiyo utaona ni namna gani serikali inavyochukulia elimu kwa uzito wa hali ya juu. Imetoa daraja la kwanza pointi 7.
Kuhusiana na mikakati tuliyojiwekea kwa ajili ya kupandisha ufaulu hasa darasa la 4 ambako naonekana kama ufaulu bado uko chini. Baada ya matokeo kutoka, tulikaa na walimu wakuu na waratibu kujadili matokeo hayo. Sasa ilionekana kama nguvu kubwa walielekeza darasa la 7 zaidi, wakasahau darasa la 4. Yaani wakaja kustuka darasa la 4 baada ya darasa la 7 kukua wameondoka. Sasa tukaweka mikakati kwamba lazima twende wote kwa pamoja. Na moja ya mikakati ni kwamba sasa kuanzia mwezi wa 4 tutaanza kutoa mitihani ya majaribio. Mkurugenzi wetu wa halmashauri ya mji alitupa mashine kubwa inayofyatua mitihani. Yaani ukipress pale unaweza ukakomandi kama karatasi 1000 2000. Kwa hiyo tunakuwa tunatoa mitihani ya majaribio kwa pande zote, kwa darasa la 4 na kwa darasa la 7. Lakini tulielekezana kila mwalimu mkuu aite kamati ya shule, wakae na wazazi, waweke mikakati ya kupata chakula kwa ajili ya wanafunzi wawe wanakula shuleni, na ili waweze kusoma kwa muda wa zaidi kidogo mpaka jioni. Na walimu wengi wameshafanya hivyo, na tunapita pita, wengine wanaendelea kukaa vikao. Na kweli wazazi wamelipokea positively, wamekubali kwamba baada ya mavuno watachangia ili watoto wawe wanakula shuleni, waweze kupata muda wa kusoma zaidi. Lakini hatudili na madarasa ya mitihani tu, kwa sababu watoto wa darasa la 3 wasipokuwa vizuri, lazima matokeo ya darasa la 4 yaweze kuwa mazuri. Kwa hiyo tumewataka walimu waweke remedial class, madarasa ya kuwasaidia wanafunzi ambao hawaja master studies za KK, ili tunapoingia darasa la 4 wawe wana master studies za KK. Lakini tumesema, tumekubaliana tuwashirikishe viongozi wa serikali ya mtaa na kata. Shida kubwa watoto wanakuwa ni watoro. Sasa mtoto anapokuwa ni mtoro akamisi masomo, anapokuja kurudi imebaki muda mfupi, hawezi kuwa amekopu na wenzake. Kwa hiyo tunafuatilia wanafunzi watoro. Tunafuatiliaje? Kwa kufuatilia wazazi wao, lakini kwa kuweka motisha kwenye shule kwa maana ya michezo, hiyo chakula, hata madarasa mengine tumeona inakowezekana tuweze kuwapa cha uji ili watoto wawe motivated kuhudhuria na kupata masomo yao inavyotakikana.